Who are we in the society kama mwanamke? Who are you kama Madam Adeline? Who are you kama Madam Grace? Who are you kama Pastor Sekai? What changes are you implementing in the society? Ni nini hicho kwanza ulikipitia kikakupa hiyo the mindset shift? Nilisikia hapa Madam Lilian akizungumza akisema vile alivyonyanyaswa akiwa mtoto. Nimesikia akiongea vile aliitwa yani nyanya iliyooza, kiazi kilichooza au nyanya iliyooza. Mwalimu akipewa nyanya iliyooza na yeye atachagua nini? Mwalimu akasema nyanya iliyooza. Na mimi nimepitia kama hayo. Nakumbuka kuna siku moja my boss aliniambia I will never amount to anything. Sababu yake kubwa ilikuwa ni kunifanya mimi niwe sijitambui, nisionekane ni kama I can be anything. Kwa sababu nilisikia kwanza alikuwa amemwambia mtu, huyu Susan usipochunga atakunyang'anya kampuni yako. Alidanganywa hivyo. Na yeye sasa alijua the only way, kwa sababu hataki kunifuta kazi, namletea faida kubwa. Lakini alijua huyu kama namletea faida kubwa atakuwa kunishinda. So what do I do? Wacha nimwambie she will amount to nothing. Hautakuwa chochote. Akaniambia kabisa una akili nyingi sana lakini you will be nothing. Na hicho kitu nilitembea nacho siku nyingi sana. In fact, nilikuwa kama if I go through something nasema, yule boss wangu aliniambia I'll amount to nothing. Is this it? Lakini siku moja nikaamka nikajiuliza, who is she kusema I will amount to nothing? Yeye ni nani katika maisha yangu hadi ya decide kuwa mimi sio? And from there, vile nilivyowaambia, nilinapendaga kujiangalia kwa kioo, nikajiambia, Susan, I want you to prove to her that you are something. Nilishangaa siku nilipost graduation yangu ya PhD kwenye social media pages ambazo hata sikujua kumbe ananifataga. Nilishangaa kuona amesema congratulations. Nikajiuliza, he, ile neno alichokisema, aliyosema juu yangu ikaja nikasema, huyu ananiambia congratulations, aliniambia I'll amount to nothing. Then siku moja, I thank God, tukawa tumeandaa fundraising, nilikuwa nafanya events. Tukawa tumeandaa fundraising, tukamwalika rais mstaafu, ni mstaafu saa hii. Alipoona nimealika rais kwenye event yangu, alikuja akaniambia, Susan, unaweza ukanisaidia network? Na mimi nikafika, nikaenda kwa rais, nikataka kumwambia, wewe si ulisema I'll amount to nothing? Lakini kwa sababu by then nilikuwa nishamjua Kristo, nikamwambia, okay, this is the process to do hadi ufikie pale. So my mindset shift ilikuja pale nilipoambiwa I'll amount to nothing. Ila hapo nyuma pia niliwaambia, niliambiwa mimi nitaolewa tu, siwezi someshwa. Nikataka kuprove to my dad that I can make it. Nakumbuka hivi juzi aliniambia, nikikuangalia mwanangu, wewe ni ushuhuda. Yaani ningekubadilisha jina ningekuita ushuhuda. So every one of us have that, wako na hiyo mindset change ambayo inafika sehemu unapata ile change, unatambua kuwa wewe sio. Pastor Sekai ametuambia yeye aliangalia kwa kioo akasema amepita ile ingemuua, amepita ile ilimweka chini, kwa hiyo anaweza na atasimama na atembee, na aliweza. So everything is possible. But now going back to our panel, the shift. Kuna swali hapa huwa tunaulizwa maswali, mtu anakuambia mama, ukifika kwenye the shift naomba uniulizie hii swali kwa sababu mimi sitakuwepo. Sasa naomba niulize hii swali. Alafu Mili pia atakuwa anachukua maswali kwenu nyie, anatuambia. Na kama mtu anaweza, kuna watu wengine maswali wanashindwa kuuliza personally. Naomba tutafute kidaftari, mtu aweze, just papers, you pass them around. Mtu akitaka kuuliza swali anaweza akakiandika pale, usiandike jina lako, then tutakijibu. That is why niliwaambia mtu asitoke na mzigo wowote. Sawa sawa. Sasa kuna swali hapa, hii narusha randomly. Mtu yeyote yule anaweza kajibu.
Dunia ya leo imeleta changamoto na mabadiliko makubwa katika malezi. Kama mama, kama mwanamke, umejifunza nini? Umebadilikaje? Na tunawezaje kusaidiana ili kulea kizazi kijacho kwa mafanikio? Dunia ya leo imeleta changamoto na mabadiliko makubwa katika malezi. Kama mama, kama mwanamke, umejifunza nini? Umebadilikaje? Na unawezaje kusaidiana, tunawezaje kusaidiana ili kulea kizazi kijacho kwa mafanikio? Naona CPA Grace ni elder wangu kanisani hapa karibu, nimuite Elder Grace. My sister Grace. Karibu.
Asante sana. Kwanza ulipouliza swali nikafikiri kwamba umeuliza the floor, kumbe ilikuwa inakuja kwetu, eh?
Inakuja kwetu kwanza, wanasikia opinion na wao pia inaenda kwao. They also answer.
Ni namna gani tusaidiane kwenye malezi kwa ajili ya watoto wetu? Okay. Kama tulivyosema tangu mwanzo hatuhubiri.
Kweli hatuhubiri.
Lakini kilichojaza moyoni ndicho kitakachotoka, si ndio hivyo, eh? Kinachojaza moyo ndicho kinachotoka. Kwa kweli bila msaada wa Mungu sisi wenyewe hatuwezi. We are not omnipresent like God, how God is. Mungu pekee ndo anakuwa anajua, yani yuko kila whoever is doing my microphone, eh? Nasema Mungu pekee ndo yuko kila pahali, lakini unaweza ukajitahidi sisi kama wazazi kufanya sehemu yetu. Aliuliza mwalimu wakati anafundisha, akauliza kumetokea nini hapa katikati, na akasema tuulizane kila mtu na jirani yake. Mimi jirani yangu alinijibu hicho ambacho na mimi nilikuwa namjibu kwamba hatujafanya wajibu wetu, kwa sababu yawezekana sisi tulilelewa vizuri for whatever situation ambayo tulilelewa nayo huko nyuma, labda tulikuwa tunabanwa sana, hatuendi kwa watu, hatuendi sleepovers za siku hizi, lakini ile ilikuwa ina maana kubwa sana. Lakini pia tukirudi kwenye traditions zetu, jamii zetu zaidi zilisaidiana na wazazi kulea watoto. As we speak nowadays, mtoto wa mtu ukimwangalia hata jicho la nani tu, wazazi wake watakasirika, then hamko marafiki. Mimi kama nilivyowaeleza, nilisoma shule fulani mahali hapo, haikuwa hata na maji. Alafu coming from that shule kuja kutafuta maji kama kilomita 2-3, maybe utasema ilikuwa ni mateso, lakini maybe it built us for what we are now. Lakini hivi leo mpaka tulifika, tulijiunganisha wakati fulani tukaenda kuchimba kisima pale. Alafu mwalimu unamuuliza, how come hii shule haina hata majani tu kidogo, hata tu yani bustani hamna? Anasema nyinyi wazazi siku hizi hamtaki watoto wenu wafanye kazi yoyote. Nikasema mimi kama mama mzazi, mimi wa kwangu fundisha kazi. Na ndio maana unafikiri tuna kizazi cha leo watu wako so delicate, hawawezi kufanya vitu vingi kwa sababu maybe ndio ile wanasema tu in the principle ya kawaida ya maisha kwamba hard life builds strong people and likewise. Sasa unapokuwa strong person, manake sisi leo wewe ulilelewa kwa shida, lakini leo unataka nyumbani kwako pale pana friji imejaa sijui vitu gani vingine ambavyo hata sio edible hata kwa watoto, lakini you feel like ndio kisasa wa leo. Kwa hiyo mtoto wako hataki kufanya kazi na wewe hutaki afanye kazi. Sasa manake wewe ulivyokuwa una struggle umesahau, unafikiri kwamba unampa mtoto kitu kizuri, kumbe ndo unaenda kwenye uharibifu wake. Kwa hiyo nafikiri labda niishie hapo, niwape nafasi wenzangu. Asante.
Kuna mtu kutoka kwenye audience anataka kuongezea hilo? Mimi nahisi amejielezea vizuri sana. Ila sasa tunavyo, hiyo ilikuwa tu introduction. Hiyo ilikuwa tu kuandaa meza. Sasa tunaingia kwa mambo kunki. Mtu kauliza hapa, kwa nini wanawake wengi wanakwama kwenye ndoa au mahusiano, hawataki kutoka hata wakinyanyasika vipi, hata wapigwe vipi? Je, ni kwa nini? Aya, naona watu wameanza kucheka pale. Ni kweli sio kweli? Tupo pamoja. Hapa tulisema tusiogopane. Tunawafunza mabinti ambao labda hawapo in relationships au wapo kwenye relationship. Unaona huyu ndio the only man in your life.
Hata kama anakufanya dharau gani, hata akuletee ka girlfriend kengine na hujaolewa, wewe unakomalia pale pale, utoki. Anauliza kwa nini? Mwingine unapata anachapwa mabao, anazibwa jicho, lakini bado anabaki pale pale. Je, ni kwa nini? Mwalimu Adeline.
Hello. Okay. Ni swali zuri na mi naomba nitoe maoni yangu tu mawili. Nadhani cha kwanza ni kwamba huko nyuma tulikuwa tunapewa mafunzo fulani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na yale mafunzo yalikuwa yanatusaidia namna bora ya kuingia kwenye ndoa na kuzihendo ndoa zetu. Na namna bora ya kupambana na changamoto. Kwa hiyo hawa wa sasa hivi wanakuwa wengi wanaingia tu bila kupata hayo mafunzo. Lakini cha pili ambacho najua ni kikubwa sana ni ile culture kwamba imeshazoeleka kwamba ndoa ikishindikana anayepata aibu ni mwanamke. Imeshazoeleka hivyo kwamba ndoa yoyote ikivunjika anayepata aibu ni mwanamke. Anaonekana sio mwanamke mvumilivu, anaonekana ni mwanamke ambaye hana maadili. Kwa hiyo kutokana na hii culture yetu, mtu anaona bora awe mvumilivu ili aendelee kupata heshima ya kubaki kwenye ndoa, na anasahau kujipenda kwamba yeye ni wa thamani, na kama mtu akuthamini mpaka anakufanyia vitendo kama hivyo ni beta kutoka.
Okay. Utatambuaje wewe ni wa thamani? How do you know that I am worth more than what I'm going through? Nitajuaje? Maana ndio upate mtu analimwa mabao pale, hatoki, anaona ni kama hamna maisha zaidi ya hapa. Sasa kama binti au kama mwanamke huko kwenye ndoa, unatambuaje? How do you realize that you're worth more than you're going through? Pastor Sekai.
Let me start by saying it is something which is very important to value yourself. Kujiamini na kujiheshimu na kujitegemea. Sana sana for those who are in marriage, you find these days someone anavumilia kwa sababu anajiuliza, je, nikitoka nitaishije? Anamtegemea mume wake kila kitu, anamtegemea. Kwa hiyo anaona nikishatoka hapa itakuwaje? But from my own point of view, kama bado hamjaoana, ukishagundua hizo red flags, vizuri uache tu. Umuombe Mungu na Mungu atakuonyesha.
Wow, that's a beautiful one. Hiyo kweli nakubali kabisa kuwa ukirealize this is a red flag, ondoka. Ila sasa kuna siku tulikuwa na panel, binti yangu akasema kuwa mama, mara nyingi hizo red flags sisi tunazionaga kama blue flag. Ina maana unaona kabisa hii red flag, lakini una decide kuwa this is blue flag. Jamani mabinti zangu, hebu niambieni, why do you stay in a relationship unajua hii inaniumiza? Hebu ehe, Lili, nani yuko wapi? Naomba mic pale. Endelea. Simama.
Habari za jioni.
Salama.
Wakubwa shikamoni.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Flavia Francis. Hii topic imenigusa sana.
Ehe, Flavia tuambie.
Imenigusa sio kwamba ni mimi, ni yamenipitia. Ni watu wangu wa karibu.
Awesome.
Hizo stories zipo nyingi. Watu wanang'ang'ania kwenye ndoa especially siku hizi kwa sababu unakuta mwanamke kashatumia nguvu zake nyingi kwenye ile ndoa. Especially kuna wanawake wao ndo baba kwenye nyumba, wao ndo mama kwenye nyumba. Yeye ndo analipia ada za watoto, yeye ndo analeta chakula nyumbani, yeye ndo ananunua kila kitu ndani. Sasa amefanya hivyo kwa muda mrefu. Sasa hivi afu mwanaume anamletea, unakuta mwanaume mwingine anamletea hadi wanawake wengine. Mwanaume mwingine analala nje, harudi hivyo. Kwa sasa mtu anawaza, natokaje humu ndani wakati mimi nishatumia nguvu nyingi kwenye hii ndoa na watoto. Mle ndani kwenye ile nyumba hapangi. Ina maana anawaza nitoke nje nikapange ili mwanaume alete wanawake wengine ndani. Kwa maswali, yani vitu kama hivyo ndio vinatokea.
So unakuwa unajiuliza maswali mengi.
Yes, unakuwa unajiuliza maswali mengi. Ndio maana unakuta mwanamke hadi mapenzi anakuwa amesha kwa mume wake. Haumpendi tena, wanaishi kama kaka na dada.
Kwa hivyo mapenzi huisha, eh?
Yanaisha.
Mapenzi huisha? Hapana bwana, mapenzi hayaishi. Ila tutadiscuss, utaniambia kwa nini unasema mapenzi yanaisha.
Yes.
Na mimi nasema hayaishi.
Kwa one of the reasons mapenzi yanaisha ndo hayo, vituko vya mwanaume anavyomfanyia mwanamke. Unaona? Sababu nyingine ambayo inayofanya wanawake wasitoke kwenye ndoa zao ni ile trauma anayoipata kwenye ndoa. Mwanaume anaweza kawa amemsemea maneno mabaya mwanamke, akatoka kuto kujiamini. Mwanaume anaweza kamwambia example kwamba anaweza kamsema tu, wewe ukiondoka hapa na atakuoa. Yaani kuna maneno ya ghadhabu anaweza kampa mwanamke akajishusha thamani. Akaona kwamba nikiondoka hapa na ataenda kuniona nje tena. Na ataenda kunisteal tena. Kwa vitu kama hivyo vinasababisha wanawake wasitoke kwenye ndoa. Asante.
Wow. Wow, that's beautiful. Ehe, mwingine? Kwa nini wanawake wanakomalia kwenye ndoa hata kama wanapigwa mangumi, hata kama wanateseka aina gani, lakini wako pale pale? Mwingine? Jamani, kuna makaratasi yanapitishwa. Kama una swali unataka uulize, kuna makaratasi yanapitishwa, nyanyua mkono tu, Mili atakufikishia.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachowafanya wanawake wasitoke kwenye ndoa zao sometimes ni wazazi. Unakuta mzazi anamwambia wewe vumilia, mbona mimi nilivumilia? Hivyo sasa unaanza nitoke kweli? Eh? Naenda wapi? Au hana kipato. Yaani sisi wanawake inabidi tuwe na kipato. Ikitokea yani mambo haya yanatokea, unaweza ukaamua chochote, unaweza ukaishi popote, si una kipato chako. Uwe na shughuli ya kufanya, uwe na kazi. Sometimes mwanaume anaweza kawa anafanya vituko kutokana na wewe ambavyo unaishi. Lakini ukiwa na kipato, vituko huwa vinapungua. Niwaambie tu ukweli.
Ukiwa na kipato vituko kutoka kwa mwanaume vinapungua.
Vinapungua.
Anakuwa na heshima. Oh really?
Yaani anakuheshimu. Ukiwa na kipato chako, mwanaume anakuheshimu. Mimi na mfano ni mimi mwenyewe.
Napenda mfano.